Ni hivi majuzi nilikupatia taarifa kumhusu msanii Davido kujizawadia gari jipya aina ya Rolls Royce toleo la mwaka 2025 lenye thamani ya kiasi cha fedha pesa za Kitanzania bilioni 1.5, na jeshi hapo msanii kaamua kufunga mwaka huu 2024 kibabe, na hii ni baada ya kuthibitishwa kuwa tayari gari lake jingine la kifahari aina ya Tesla Cybertruck limetua nchini Nigeria. Hili ni gari la kifahari ambalo upande wa price tag range kuanzia dola 82,000 mpaka dola 122,000, ambazo hizo kwa pesa za Kitanzania ni milioni 327. So Davido kwenye garage yake ya magari ya kifahari ameliongeza gari hili na limetua nchini Nigeria, na ni kampuni ile ile ambayo aliitumia kwa mara ya kwanza kwenye gari lake jeupe aina ya Rolls Royce toleo la mwaka 2025 kumpelekea mpaka Nigeria. Na kuna hii video ambayo alishare sasa kwenye ukurasa wa Instagram wanaitwa Mr. J Autos Limited, ambao alishare video hii ambayo inaonyesha magari mawili aina ya Tesla Cybertruck na kusema kwamba kwenye magari haya kuna moja ambalo litapelekwa nchini Marekani na lingine nchini Nigeria, na kuweka taarifa za wazi kwa nchini Nigeria ni gari la nani, lakini walisema tu hapo baadaye watatoa details. And Davido mwenyewe kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram via Insta story akaja kuthibitisha kuwa gari hilo tayari limekwisha kutua Nigeria, na aliandika hivi tu: "I was bored and added the cyber oya," kisha kama mtag Black Tycoon ya kwamba "Where your truck ship they wait." So Davido anaingia kwenye listi ya mastaa nchini Nigeria ambao wanamiliki magari haya baada ya Timaya Asak naye pia ameweza kuhusu, lakini ufahamu tu msanii huyu ana magari yote ya kifahari ambayo anayamiliki kwenye garage yake, na hili ndilo ambalo kwa sasa linahusu. Hii hapa ni SnS Management.